Tusilisahau jambo la kujenga umoja na mshikamano baina yetu. Ndio Uislamu umekuja katika kujenga umoja na mshikamano. Tutakiwa tuwe wamoja, pia tuwe na mshikamano, letu liwe moja, kwa sababu sote tumekusanywa na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo ikhtilafu tulizonazo baina yetu ndio Uislamu wenyewe, ndio Uislamu wenyewe. Ikhtilafu haitaacha kuwa ipo mpaka mwisho wa ulimwengu. Kwa hiyo ikhtilafu isitupelekee kufarakana, isitupelekee kutengana, isitupelekee kubaguana, bali ikhtilafu itupelekee kufahamu kwamba huyu amepita njia hii na huyu naye anapita njia hii, lakini sote ni Waislamu chini ya bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hilo ndio jambo kubwa ambalo ni somo kubwa ambalo Waislamu wanatakiwa waelezwe siku zote, waelewe. Kuna baadhi yetu wanaona kule kukhtalifiana maana yake ni kumfanya mwingine hana maana katika Uislamu. Mwenye maana ni yule ambaye yeye tayari ana ile taassubu madhhabi. Ile taassubu madhhabi haiwezi kutusaidia chochote. Wewe umeng'ang'ania katika madhhabi yako, ng'ang'ania, wala hujaambiwa using'ang'anie, lakini usilete ikhtilafu na magomvi baina ya ndugu, ndio baina yenu nyinyi, hali ya kuwa nyinyi Waislamu ni watu wa pamoja. Hili ndio jambo kubwa na ujumbe ambao nataka kuufikisha kwa Waislamu hapa Iringa. Kile itakavyokuwa, walimu na mashehe makhutaba fanye juhudi ya kuyaeleza haya katika mada zenu, ili kuwafanya Waislamu waelewe kwamba kukhtalifiana hakumvunji mwingine kuwa si Muislamu, bado ni Uislamu vile vile, na lazima ujulikane ule Uislamu wake na heshima katika Uislamu. Na kwa sababu ya kukosekana hiki ndicho kinachowapelekea watu wengine kusababisha mambo ambayo kwamba yanaleta magomvi ndani ya Uislamu. Halafu inatakiwa sana tutumie fikra na akili zetu katika kuyajua mambo. Atafakkuru saa khairun min ibadati sana, kufikiri mara moja tu, saa moja maana mara moja, kitambo kimoja. Haina maana saa moja kwa maana dakika 60, sio maana yake kwa hapa. Maana yake ni kwamba kufikiri katika kitambo kimoja ni bora zaidi kuliko hata ibada ya mwaka mmoja. Linganisha maneno hayo kwamba kutumia fikra mara moja ni bora zaidi kuliko hata ibada ambayo waweza ukaifanya wewe kwa mwaka mzima. Kwani kufikiri kuna faida gani mpaka ikawa namna hiyo, mpaka ishinde kule kufikiri kushinda ibada ya mwaka mzima? Ni kuonesha umuhimu wa kufikiri ambao unamrudisha mtu katika kuyafahamu mambo uhalisia wake. Yamekuja mara nyingi katika Qur'ani kwa sigha ya ghaibu na ya khitab. Yesu Mungu anasema afala yatafakkarun, anaeleza kisha anakomeleza aya kwa kusema afala yatafakkarun, hivi hawafikiri watu hao, hawazitumii fikra? Na saa nyingine inakuja kwa mfumo wa kusemeshwa, asema afala tatafakkarun, hivi hamfikiri nyinyi, hamtumii fikra zenu nyinyi? Mbona kama mngetumia fikra mngeelewa mambo, na mngetumia fikra zenu msingeweza kukhtalifiana kiasi cha kugombana, mngebakia pale pale mlipo, mkaendelea na mambo yenu vizuri, Uislamu ukabakia pale pale, kila mmoja akawa na njia yake, kwa sababu Uislamu una njia mbalimbali. Kwa hiyo kila mmoja katika njia aliyoishika ameswibu, na ikiwa ni hivyo basi hakuna haja ya kubezana, hakuna haja ya kusukumana, hakuna haja ya kuonana kwamba huyu hajui anajua yule. Wamepita wanazuoni nyuma huko wakiwa wanakhtalifiana hivi hivi, lakini hawajakhtalifiana wakafikia mahala pa kutiana kifuani. Idris Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayh, mwanachuoni mkubwa, sahibul madhhab, Aliingia msikitini siku moja akawa anabishana na mwanazuoni mwenzake kutwa nzima. Kinafika kipindi cha sala wanaswali pamoja, huyu anakuwa imamu, mwingine anakuwa maamuma. Unafika wakati mwingine wanaendelea kubishana, we sasa tukale chakula, wanakula chakula kisha wanarejea ndani tena, wanaendelea kubishana, we fika la asiri, yule mwingine anakuwa imamu, huyu mwingine anakuwa maamuma. Wameendelea katika hali ya namna hiyo mpaka wamefikia mahala kwamba hapa tulipofika hakuna ambaye kamshinda mwenzake, sasa tutoke nje twenzetu. Lakini mmoja katika yule mwanachuoni mmoja alikuwa amekasirika zaidi, akakosa raha zaidi. Walipofika nje, Imamu Shafi'i Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i akamwambia mwenzake, ndugu yangu, tumekhtalifiana, tuendelee kukhtalifiana, lakini tuendelee kuwa wamoja. Tuendelee kukhtalifiana, lakini tuendelee kuwa wamoja. Huyu ndio yule aliyoashiriwa na maneno ya mwenyewe bwana mkubwa, nasema alimu quraishin yamla'u tibaqa al-ardhi ilma, kuna jiana zuoni moja la Kiquraish ambalo lo litajaza tabaka za ardhi kuzijaza elimu. Ni nani? Wanasema ishara hii imekwenda kwa Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i, ambaye wale abnaul Nil unaoona pale ndio mwanachuoni wao aliyoko pale pale. Shazuru mimi kabri yake pale Masr, Cairo. Alimu Quraishin yamla'u tibaqa al-ardi ilma, mwanachuoni wa Kiquraish atazijaza tabaka za ardhi kuzijaza ilmu. Alikuwa ni mwanachuoni mwenye ilmu nyingi na mwenye fasaha sana, lakini wakati huo huo anamwambia mwenzake aliyekuwa anabishana naye, undugu wa Kiislamu uendelee, kukhtalifiana tuendelee, lakini tuwe wamoja. Hayo ndio yatakiwayo kwetu sisi Waislamu, tuendelee kuwa wamoja, tuweze kutengeneza mambo yetu vizuri, tuweze kuujenga Uislamu wetu, tuweze kuwafundisha Waislamu wetu vizuri dini sahihi kwa mafunzo yaliyokuwa sahihi, na tuweze kuwasimamia vizuri katika masuala mbalimbali. Waislamu na masuala mbalimbali ambayo yanatakiwa yawepo